Yeah.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Yeah.
Eh bwana, kama haendi
Kumbe tunaenda. Kama tunaenda hivi.
hatimaye mmeingia finali ndugu yangu.
Fabrice.
Kwanza wewe familia wewe.
Ah, familia.
Fabrice
Si ndo Simba.
anawapeleka matuta, Alisali anazicheza, hatimaye mnaingia finali. Kwanza umejisikiaje?
Ona mpaka viatu mmevua hivi.
Nimekuona.
Maana yake shughuli ilikuwa pevu.
Shughuli ilikuwa pevu.
Yes, lakini tumedhihirisha kwamba mtoto mdogo analala na nepi tu.
Mtoto mdogo ndio.
Analala na nepi tu. Mkubwa ni mkubwa siku zote. Na tumedhamiria kuchukua kombe la Mapinduzi.
Mkubwa ni mkubwa. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimeingia leo. Wakati imefika dakika ya 95 nilikuwa siwazi tumefungwa. Nilikuwa nawaza yani nije leo alafu nirudi kesho.
Nigeuke kesho.
Ushae kupata mawazo. Yaani kwanza nimeingia hapa, hizi hoteli za karibu zote hamna vyumba.
Ndio. Kuna.
Mpaka uende shamba huko. Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea sijui nitalala wapi. Sijui umenielewa eh? Lakini nashukuru Mungu huu ushindi huu utanieleza nitalala wapi.
Wewe sio mgeni, tunaenda nyumbani.
Umenielewa eh?
Ndio.
Tunaondoka sasa hivi nyumbani.
Leo mimi silali.
Wewe upo nyumbani.
Kitu cha kwanza.
Huyu upo nyumbani.
Leo mimi silali.
Ndio.
Leo kiukweli Zanzibar niambie kuna klabu gani hapa inakesha?
Wakwambie.
Klabu gani inakesha? Na uzuri ni kwamba tumempiga mtu na shoga yake.
Ngoja kwanza, mtu na shoga yake unamaanisha nini hapa?
Yaani jiwe moja ndege wawili.
Wawili.
Kuna watu wameumia kuliko Singida. Mama wangu mwanamke, kuna watu wanajijua, yani mpaka sasa hivi uko nenda kasome comment.
Wewe nani na nani?
Utasikia matusi kede kede. Si umenielewa? Ya, lakini tunashukuru Mungu, sisi tunaendelea kutalii Zanzibar. Yaani tuchukue ubalozi wa Zanzibar, tuanze kuitangaza Zanzibar kiutalii afu tuondoke kesho. Ah, sio kweli.
Hii haiwezekani.
Wameondoka wametuacha.
Akina nani tena gay?
Kuna watu walirudi na boti ya saa 10 usiku.
We, saa 10 usiku.
Walikuwa na mateso. Dhana yao wanakwambia sisi tuliko mara ya kwanza alikuwa anasema sisi tumejaribisha sijui vijana, sisi tunafanya rotation, sijui nini na nini. Haya, wakapigwa ndui goli 3.
Wala wamepita Bagamoyo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na tumewatafuta sana sana.
Nasikia mlikuwa mnahitaji kukutana nao.
Wametukimbia, yani wamechungulia wakaona zile 5 zilizowapiga hizi hapa zinarudi. Wakaona wamekula nyoya, lakini bado hatujamalizana nao.
Bado.
Tutakutana nao tu.
Hata iweje.
Vita yao ya sisi na wao haijaisha.
Na wala haijawahi kuisha.
Kaka, ukiposti hii clip soma comment. Kuna watu wamemind sana. Yaani kuna watu watatukana vibaya mno leo. Yaani kuna watu leo watakosa usingizi kabisa kabisa.
Yaani kwa kifupi ninyi mnalala afu kuna watu watakuwa wanatukana kila akishtuka anasonya.
Vibaya mno. Vibaya mno. Yaani kila akishtuka anasonya. Umefungwa wewe. Yaani pilipili ya shamba kuashia nini?
Okay, sasa mnaenda ninyi pamoja na Mlandege finali.
Mlandege tuna kumbukumbu nayo.
Ndio.
Kumbukumbu ya mwaka jana Mlandege walitutoa wao. Sasa safari mnyama atamla ndege.
Nyama atamla ndege.
Lazima kaka, sisi tumefuata ubingwa. Yaani wao waache. Sasa hivi tena ukienda kuwauliza maswali utasikia tukichukua kombe. Yaani sisi ndio timu ambayo tunahakikisha. Yaani tunahakikisha wanatujadili ikiwezekana mpaka, yaani tunahakikisha wanabishana ikiwezekana mpaka wapigane. Yaani hapa ninavyoongea hapa huko wanabishana.
Wao kwa wao.
Sisi tushaingia zetu finali, tumewacha wao wanabishana. Sasa watu wanakwambia ukifanya jambo hakikisha wanabishana.
Hakikisha
Wanabishana ikiwezekana wapigane kabisa.
wao kwa wao.
Yaani hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Ikiwezekana wapigane kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tushaingia finali. Sasa hivi wana mijadala. Hii ndio Simba Sports.
Ipi tena?
Yaani Simba Sports ndio timu pekee ambayo ikicheza mechi inacheza mechi alafu mwisho wa siku tunawacha wao wajadili. Yaani hakikisha wanajadili.
Wanajadili. Ikiwezekana
Wapigana kabisa. Sisi umenielewa? Na watapigana tu. Sisi tushaingia finali yetu tumetulia. Finali tunacheza lini? Maana hata sina 13.
tarehe 13
Ina maana tunapumzika kesho. Umeona raha ya kushinda hiyo? Kesho. Umenielewa? Kesho nitaenda kule kwenye Kobe.
Kobe kule.
Nikalisheshe Kobe. Sasa nimeshinda nyumbani naifanya nini? Sina hivi koba, sina deni na mtu. Nani anapiga simu tena? Nafanya interview jamani. Umenielewa eh? Na siwezi kuondoka bila kufanya interview.
Nimetoka mbali, nimeifuata Simba.
Umefuata Simba.
Hela yangu haiwezi kwenda bure bwana.
K, mimi nataka tumalizie na Baba Kali sana.
Yeah.
Umemuona mechi hizi mbili?
Lile jitu.
Yeah?
Ai. Lile jitu.
Ndio huyo alikuwa anasema na
Mimi nakwambia shule tumefunguliwa Jumatatu. Kuna watoto mtani kwangu hata kwenda shule.
kwa nini?
Sijui umenielewa? Nikachukua ile picha Baba Kaisar. Nikawapelekea pap.
Wacha wewe.
Watoto, kesho naenda shule, kesho naenda shule. Lile jitu linatisha. Angekuwa Baraka Mpenja angekwambia hili jitu ni la wapi? Simba umeliokota wapi?
Ndio.
Lile linakaba kaka. Yule akishindwa kukukaba anakuvamia. Sijui umenielewa? Akishindwa kukukaba anakuvamia.
Anakuvamia.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo lile jitu la kasi.
Huyu sio yule anaweka dhambi. Huyu sio yule anaweka mpaka dhambi.
Yule anakabadua sasa.
Huyu anakabadua.
Huyu anakabadua kaka. Yaani wewe unaomba dua, Baba Kaisari anakukaba. Sijui unanielewa? Ile dua yako haifiki popote. Kwa hiyo hakikisha na Singida hawajajua huu mtego. Walikuwa wanaomba dua kweli, lakini hawakujua kwamba mle ndani kuna baba huyo huyo.
Kali sana.
Sijui umenielewa? Hajui kwamba ukiomba dua yako, huyu nani anapiga simu? Jamani, mtu anafanya interview, ameshinda, ameingia finali, tunaharakishana, Mimi nimesema nitafutieni sehemu ambao watu wanakesha, nikakeshe.
Ndio, ndio.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo kaka, lile jitu sio la kawaida.
Ile sio la kawaida.
Jitu baya sana, lile jitu linaweza likazuia mafuriko. Yule ana balaa kaka.
K.
Na hapo bado hatujamuona vizuri. Sijui unanielewa?
Tutamuona wapi sasa?
Yaani umesikia? Anasema huku Zanzibar huku anavua lile gamba lake, anatoa ile harufu ya Senegal. Sasa anataka kuivaa ile harufu ya Tanzania. Usitoe maiki kaka. Usitoe maiki. Usije ukaondoka.
Anataka avae
Anataka sasa avae, yani ni kama nyoka anajivua lile gamba. Sio umenielewa? Kwa hiyo kuna watu watakiona cha mtema kuni.
watakiona.
Watakiona, yani kabla hujafikia ukuta wa Guantanamo umeongezeka ukuta mwingine pale.
Kuna Guantanamo afu kuna Eriko.
Sio umenielewa? Alafu kuna ngome kongwe.
Ngome kongwe.
Japokuwa leo ilikuwa shida leo.
Leo likabala.
Hajaamka vizuri tunasema.
Sema ukweli.
Leo ngome kongwe leo. Lakini alhamdulillah makosa amefutwa na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia makosa amefutwa na Salim.
Ali.
Alafu kama inawezekana tuanzishiwe kombe letu la penalty wenyewe.
Yaani ni penalty tu.
Tu kombe lolote dunia hii likianzishwa swala la penalty, Simba ni bingwa.
Yaani ke unamaanisha kwamba refa akipuliza pia mnaanza penalty.
Penalty. Yaani shughuli ya penalty, afu tumweke Salim. Walisema oh, kule Tanga wale wengine wakasema alikuwa anatoka sijui nini na nini.
Alikuwa anatoka.
Haya leo tunauliza katoka.
Majibu tutapata.
Wataanzisha mjadala tena, Kagere sijui kafanyaje.
Mtoto wa nyumbani.
Salim anatisha wewe. Akikaa pale yule Mtanga. Sisi watu wa Tanga. Jamani, watu wa Tanga tuna balaa. Yaani yule Salim alivyokuwa amekaa hivi. Kwanza Kagere ule mpira kaupiga, kajikwaa, kafanya tuulizane kwanza.
Ndio nasema mtoto wa nyumbani.
Sio mtoto wa nyumbani bwana. Kitete. Kitete.
Asa na zingine zimechukuliwa.
Kwanza hakuwahi kupiga, hakuwahi kushuhudia Ali Salim akikaa langoni akapiga penalty.
Ndio.
Kwa hiyo kile ni kitete. Kwani yule walopigwa Kagoma sijui Kagoma sikakosa sijui Kagoma sijui kanini? Kagoma kapiga huyo huyo kakosa, wa kwanza yule kakosa, wa pili kakosa.
Ago.
Hivyo navyo tuviite nini?
Hao sio watoto wa nyumbani.
Yule Ali Salim anadaka mpaka malalamiko.
K, neno moja kwa watani.
Sasa tuambieni wao wanahusika hapa, wapo kwanza.
Wewe umesema kwamba wa nini mpaka wa nini sijui.
Neno moja. Neno moja, tunaomba waendelee kutujadili tena kwa kubishana, ikiwezekana wapigane. Hiyo ndio furaha yetu. Alafu hawapo, usiwape kiki. Tupo wenyewe. Zanzibar imechangamka.
Imechangamka kama hajapungua mtu vile.
Wewe Zanzibar. Sasa wale wengi walikuwa wezi. Wengi walikuwa wezi. Si unaona mimi natembea na simu yangu hapa niko free. Watu wanarekodi hapa wako free. Wale walivyokuwepo watu wanaficha simu zao.
K, mimi nashukuru sana.
Umemaliza? Hiyo ya waizi iweke hiyo.
Maliza.
Unanielewa? Umemaliza? Haya, asante.
Nimemaliza.